Sasa huko kwenye miguu ndo naona ni sana.
Unajua leo wiki ile sikukata huku mama.
Afadhali afadhali huku kwenye mikono.
Una kucha nzuri mama. Kama za ndui.
Ama ni mama yake.
Odi. Wenyewe hapa odi.
Karibu.
Karibu.
Kwani wenyewe mko wapi?
Inaweza kuwa ni nani? Tuko huku baba.
Ah, karibu karibu shemegi.
Habari za hapa?
Ah, salama tu sijui wewe.
Vipi shehe?
Poa poa.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Habari za hapa?
Nzuri tu sijui.
Salama, niambieni.
Si twashukuru sijui wewe na utokako.
Nashukuru. Yaani mwezi mmoja tu kupotea naona nyumba ng'ari ng'ari kweli.
Nakwambia shemegi.
Ni mambo ya Mungu tu haya.
Mambo madogo tu haya.
Basi wajua nini mama? Wajua mimi nilizoea ile njia pale kwa mzee Hamisi pale. Sasa cha kushangaa leo napita pale naona mambo yamebadilika kweli.
Basi hata usishangae na hilo baba. Kuna acha kutakuwa na mabadiliko zaidi.
Kuna mabadiliko.
Ehe, niambie.
Sisi twashukuru Mungu sijui wewe na utokako shemegi.
Nashukuru alhamdulillah.
Karibu shemegi.
Asante. Huyu bwana nimemkuta kweli?
Ah, huyu bwana katoka kutokea asubuhi na mwenzie Kiponza.
Okay, wameenda kutafuta.
Mishemishe.
Ni sawa, unajua mwanaume lazima ajitume, aende huku, angaike huku, ili mradi tu apate huo mkate wa siku.
Kabisa, maana sisi tuko hapa na mamangu tuangoja huko kula.
Nilikuwa nimekuja tu mara moja kumjulia hali kwa sababu ni muda mrefu sijaonana naye. Hope yuko salama.
Ndiyo shemegi, ni mzima hana neno.
Yuko salama.
Ila unachokiongea ni ukweli, kwa sababu ni kipindi kirefu, hata wakati mwingine udhani ndio ushamtenga.
Shemu. Wala sisi hivyo kabisa. Kwani kwa wema alionifanyia mimi ndio chanzo na sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo.
Na ndio maana ilikuwa kutoka hapo kitambo nikiwahusia wanangu, na mpaka kwa sasa bado ninawaambia tangamananeni na msaidiane na mpendane. Hilo ndilo litaleta amani mioyoni mwenu.
Kweli mama, nimekusikia na nimekuelewa. Na nashukuru sana kwa wasia wako wa kila mara. Ila samahani jamani.
Bila samahani.
Bila samahani.
Mimi mwenzenu si mkaaji hapa. Nilikuwa napitia tu mara moja kwa sababu kuna sehemu natakiwa kuwahi haraka. Kwa hiyo naomba mniruhusu tuonane wakati mwingine.
Mbona mapema baba?
Mbona haraka shemegi? Simsubiri mwenzio. Hata nilikuwa namalizia mama nikakuandalia chakula.
Shem, usijali. Mimi najua wewe unatamani sana mimi kuja hapa kuenjoy na nyinyi, kula nini. Lakini muda uniruhusu kwa sasa. Ninaomba mniruhusu. Mimi hapa niko nyumbani, kwa hiyo wakati wowote mimi niko hapa. Sawa?
Sawa baba.
Ah, shemegi na njia zako.
Haya mama.
Haya, mimi nakwambia tu karibu.
Asante. Ila akirudi mwambie wakati wowote mimi nitakuja kumtembelea, sawa?
Ah, sawa.
Sawa.
Uwe na safari
Sawa mama.
Haya, karibu baba.
njema.
Haya, asante.
Haya.
Mambo bado
Ni mpenza huyu shemegi kitambo sana.
Kweli?
Ah, mimi hata nilikuwa nadhani siku hizi yeye na Ndui sio marafiki tena.
Bado kumbe ni marafiki kutoka kitambo na mpaka sasa nimefikiria tu labda kuachishwa mwanangu kazi. Ilikuwa nikifikiria hivyo, kuachishwa mwanangu kazi na yeye pia ikawa pengine ametoa moyoni.
Urafiki wao ndio umeisha.
Kumbe da.
Naona mko busy kabisa wenyewe hapa.
Ndiyo mwanangu.
Karibu.
Asante sana mama.
Marhaba mwanangu, vipi hali?
Nashukuru sijui nyinyi tu hapa.
Salama.
Vipi za utokako?
Alhamdulillah, sijui nyinyi tu hapa nimeshinda.
Sisi twashukuru.
Niambie za huko.
Kiumeni huko mama. Hajui tu.
Hiyo ndio hali ya maisha mwanangu. Mungu atasaidia tu.
Elewa mama. Niambie mke wangu.
Hapa twashukuru Mungu. Kaka yako alikuweko hapa muda si mrefu. Nadhani nimepishana njia.
Rafiki yangu yupi?
Sanga. Sasa hivi kaondoka hapa, hata hakuwa mkaaji.
Sanga alikuwa hapa?
Mm.
Tafadhali ningewahi ningemkuta rafiki yangu kweli.
Amesema atakupitia siku chache hizi. Amekusalimia sana.
Nisipokea. Ilikuwa juu rafiki yangu wa shavu sana huyu. Juu tu. Vipi?
Una chote cha kusiri tumbo?
Wewe rafiki yako wa shavu ndo amejistiri
Kumbe maanisha leo nkutetema tu.
kabisa.
Ah, mama. Sikiza sasa yasemaje?
Punguza presha mme wangu, nikakuandalia maji uoge, nipo kula baadaye.
Mke wangu apenda utani utani, wakati mwingine apenda kupasha pressure.
Fanya matani ngafanyie nani kama si wewe?
Kula kwanza, kuoga baadaye, mke wangu bwana.
Haya, acha kuandalia chakula.
Sawa mke wangu. Vipi mama, nipe story.
Mwanangu, kila nikiangalia hivi mimi naona ushikilie hapa, kwa maana kwa sasa huyo ndio mwenzio.
Mama bwana. Kweli mama.
Si mchezo. Mashallah.
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.
Kweli rafiki yangu umenitupa sana yani.
Wala sisi hivyo rafiki yangu. Sema ni shughuli tu za kawaida ndio zimenifikisha hapa. Na isitoshe huu mwezi ulioisha bro, yani nilikuwa nimeshikika sana. Kusema kweli nilikuwa nimeshikika kiasi cha kwamba nilikuwa nikitoka nyumbani ni usiku na nikirudi ni usiku. Sasa sikuwa na time, naomba uniwie radhi kwa hilo.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Ni vipi kuhusu ofisini huko kina mkurugenzi Pokea?
Kuhusu ofisi ni shwari. Vile vile wapo tu jamaa wamekumisi sana, tena sana. Vile vile sitomsahau rafiki yako kipenzi, mzee mwenyewe msumbufu. Ajigi jigi jigi.
Ajaga! Bila shaka Almasi wewe.
Of course yes, kumbe hujamsahau.
Hivi Almasi hajaacha usumbufu wake?
Sasa ataanzaje kuacha? Hivi nikuulize kweli, mtu na tabia zake anaweza kuacha?
Ni kweli mtu tabia zake bwana kuacha ni ngumu Lakini rafiki yangu, unajua wakati mwingine huwa nashindwa kuelewa ni kitu gani hasa kilichomkosea bwana Pokea mpaka kuniacha mimi kazi.
kabisa. Naam. Unajua nani rafiki?
Shemeji, karibu.
Naam. Asante sana.
Ule ndipo tuendelee na story na rafiki yako.
Sawa.
Karibu shemeji.
Asante. Asante sana.
Karibu sana bwana Mr. Sanga.
Asante sana.
Rafiki yangu bwana.
Naam.
Hapa ndo maisha yamenifikisha mimi.
Da. Wala usijali rafiki yangu. Kwani mimi naamini hii ni mitihani tu. Unaona? Na siku zote mitihani iliumbwa sisi binadamu. Na isifikie wakati ukamkufuru Mungu kwa sababu ya mitihani kama hii. Mimi nakuahidi rafiki yangu nitakuwa nawe bega kwa bega mpaka nihakikishe unarudi kwa position yako.
Na ni kweli rafiki yangu.
Naam.
Sasa hivi nahisi ndoto zangu zote zimefutika.
Ndui rafiki yangu. Useme hivyo kabisa. Kwani kwa wema ulionifanyia mimi, sidhani kwa kuna mtu mwingine mwenye moyo kama kwako mwenye anaweza fanya wema kama huu. Unaona? Umenisaidia sana rafiki yangu. Umepambana kwa hali na mali mpaka ukahakikisha mimi napata kazi. Sasa na mimi ni wajibu wangu kuonyesha imani kwako. Mimi nakuahidi rafiki yangu, sitokuangusha kabisa. Nitahakikisha unarudi kazini.
Mr. Sanga.
Naam.
Hivi unapima maneno yako ama unaongea tu?
Kivipi?
Yaani Mr. Pokea alivyonichukia mimi. Hizo ni ndoto tu rafiki yangu.
Unajua rafiki yangu, kwa sasa hivi mimi najua umemchukia sana bwana Pokea.
Lakini kwa hilo usijali. Huyu bwana hivi karibuni atapata uhamisho. Unaona? Na nafasi yake hawana mtu yoyote wa kumpatia isipokuwa wewe.
Bwana Sanga.
Naam.
Hebu tuachane hiyo story.
Naam.
Vipi kuhusu ule mrembo ule? Rabia.
Nani, Rabia?
Yupo kweli Rabia?
Yeah. Yupo tena, yeye ndio wa mwanzo, yani anatamani ni leo unarudi kazini. Lakini aliniambia hivi karibuni hataibuka hapa.
Eh?
Yeah.
Hapa?
Ndio.
Kweli? No, bwana.
Ah, usijali mwanangu.
Hapa.
Hii ni mitihani tu bro.
Kwani nyumba leo haiishi wageni?
Nani tena? Ah, mbona kama ni wifi yangu? Ah, wifi. Jamani wifi. Karibu nyumbani wifi.
Asante.
Mama, wifi huyu.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Vipi hali?
Nzuri tu, sijui wewe mama.
Salama kwema.
Mama, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Vipi? Mume wa jambo?
Hajambo.
Na watoto nao umewacha vipi?
Mama, nimechoka akili. Acha nikajipumzishe.
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.
Ah, sawa. Haya, sawa.
Sauda, wasubiri nini hapa?
Ndui, hivi utajisikiaje wakati ule muota muona?
Sikuelewi.
Kwa nakusubira wewe mpenzi.
Sikiliza Sauda. Sitaki huo upuuzi wako. Hivi hujui mimi ni kakako?
Ndui mpenzi wangu. Mimi nakupenda Ndui.
Stop it Sauda. Umesikia? Mimi sitaki huo upuuzi na ukome, mwangalie vile.
Ndui. Nakupenda Ndui.
We.
Ah, baby baby. Sauda. Ah, niambie mtoto. Mambo vipi? Da. Wajua Sauda, wacha nikwambie kitu kimoja. Wajua mimi nakushangaa sana. Wajua kwa nini?
Wajua wewe.
Sauda wewe ni mtoto mzuri bana.
Kwa hiyo
Eh? Vipi mbona wang'ang'ania hawa mabwana za watu na sisi mabachela tupo? Eh? Handsome boy au sio? Njoo kwangu baby tupe raha au sio?
hebu niache hapo karagosi wewe, hebu hapa. Mwangalie untumwa. Untumwa.
Ah.
Liangalie hili. Ah, alafu nakuchukia wewe. Sikupenda kukuona. Mwangalie pua kubwa hiyo kama pembe za ng'ombe.
Wewe sikiliza, tuheshimiane, mtoto wa kike tu.
Kwenda zako.
Wewe huwezi kunifanya lolote wewe. Ah, huwezi nifanya chochote wewe. Puzi sana wewe. Wewe mjinga nini wewe? Bilal 100 shillings and 50 cents. Bamba 50. Please call me.
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.
Oh, Mr. Sanga.
Yeah.
How are you?
I'm fine, Madam Rabia. And you?
I'm also fine.
Okay, you're welcome.
Okay, thank you.
Na
Poa.
mbona na mafaili yako makubwa makubwa mpaka wapi?
Ni forms nimepatiwa na boss nikuletee uzijaze.
Oh, bwana pokea.
Ya, na ameniagiza kwamba leo usiondoke bila kumuona.
Wewe, alikuwa amewaka?
Hapana. Mbona umeshtuka?
He, unajua kwa jinsi ninavyomjua bosi, mi nahisi kuna jambo, lakini usijali nitamuona.
Sawa, niambie. Umeenda lini kumwangalia Ndui?
Kuhusu Ndui, last weekend nilikuwa kwao, lakini kusema kweli Rabia, kwa hali niliyomuona nayo inahuzunisha sana.
Kwa nini? Mbona unanishtua?
Unajua Rabia, siku zote usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Unaona? Yaani Ndui wa sasa hivi si yule tuliyemzoea zamani. Kusema kweli Ndui amebadilika sana. Ama kweli pesa ndio kila kitu katika maisha ya binadamu. Na pesa ndio humbadilisha mtu katika maisha yake. Hivi kweli Ndui mwenye alikuwa akimiliki fedha katika kampuni hii, eh? Leo hii imefikia wakati Ndui anakosa hata senti mfukoni. Just imagine Rabia. Unajua Rabia, siku zote huwa nakwambia kwamba tunatakiwa tujitolee kadri ya uwezo wetu. Tujaribu kumface bosi. Maybe anaweza kumsaidia, kwa sababu hivi sasa Ndui hali yake imerudi nyuma sana. Kusema kweli Ndui anahitaji msaada kutoka kwetu.
Nimekuelewa. Nikuulize, hivi wewe unahisi kama mimi?
Yeah. Kivipi tena?
Kwa sababu kwenye faili yake sioni sababu Mr. Pokea kumwachisha kazi, ama atakuwa amechezea mizimu ya kwao.
Huwezi jua, ama itakuwa ni hasadi, kwa sababu tangu aoe rafiki yangu anapitia mitihani mikubwa sana.
Kumbe alioa. Basi huyo mwanamke atakuwa ni mlango wa nani?
Useme hivyo Rabia, kwani mimi naamini hiyo ni hasadi tu, hakuna mambo mengine.
Sawa, niko na hopes hivi karibuni atarudi kazini, maana tangu aondoke hapo ofisini hakuna uchangamfu wa kazi.
Kweli kabisa unaongea Rabia, kweli uchangamfu umeondoka kabisa.
Yaani kuna boesha.
Asante sana, nashukuru kwa maneno yako mazuri matamu, tena yaliyojaa hekima ndani yake. Poa, baadaye.
Sawa, wewe endelea na kazi.
Sasa wacha nimalizie kazi za bwana Pokea. Usisahau kumkumbusha Almasi ile barua, sawa?
Sawa.
Baba mkwe huyo anakuja.
Dada, Shem ndo huyo anakuja.
Namuona shemeji yako, acha nikampoke.
Asante.
Karibu nyumbani.
Ndiyo.
Poa, tusiwe nitokako.
Tushukuru. Je, sasa
Hata ndo wanaingia sasa hivi.
Nimevamiwa leo. Bila taarifa.
Kabisa.
Sawa.
Wa alaikum salaam. Habari gani bwana? Habari ya siku nyingi bwana.
Salama. Niambie shemeji.
Poa shemeji.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Mimi nashukuru si nyinyi tu hapa.
Salama.
Mbona leo ni ugeni leo? Kwa ghafla.
Wameingia tu muda si mrefu.
Karibuni sana.
Asante. Haya, umetuletea nini kutoka shambani?
Kwa kweli jua limeharibu mimea sana. Yaani hakuna chochote. Ukavu.
Ah, Shem, hata maembe hamna.
Walai tena kuambia kumekauka, kaukau. Wenyewe wasema. Karibuni sana japokuwa mmeamua kutuvamia leo. Karibuni. Karibuni.
Asante. Safari imefanya haraka.
Na tumekaribia.
Sawa. Samahani lakini kidogo. Tudani kidogo, tuje sasa hivi. Sawa. Karibu shemeji. Vipi mama?
Asante Shem.
Naam.
Lakini bibi yupo kweli?
Yupo ndani?
Sawa. Acha nimuone. Haja sasa hivi.
Huku kwetu jua limekuwa kali.
Si huko peke yake, hata kwetu mama.
Ni wakati wake huo.
Sasa mimi nikikwambia sina, wewe hutaki kunielewa.
Yaani kila siku huna, ulianzaje kukosa kila siku wewe? Kama hutaki kunishughulikia niambie, hutaki kunishughulikia usiniambie huna. Kila siku huna, kila siku huna, ulianzaje kukosa kwa wewe kila siku?
Sasa nifanyeje nipo?
Wenzangu washughulikiwa, lakini pia tunaniambia sina. Hakuna cha huna wala nini. Mambo ya kuniambia sina usiniambie ati huna.
Hebu niache nitoke.
Niambie leo utafanya ama nifanyie? Uache ngoja utoke nini?
Niache.
Toka, lakini nakwambia hivi, sikiza nikwambie. Nenda kwa unakoenda. Lakini usiniambie labda kwetu nifukuza. Sijafukuza babu wewe kwa taarifa yako. Naondoka kote wote nikaenda nyumbani na nitakwenda pokelewa. Kule kukustamilia tu ndio naona ati nakupenda sina nini. Sijakupenda nakwambia kwa taarifa yako. Nenda na nitaondoka. Mume gani? Mume tu suruali takasifa kwa bati mume wa nini? Unifanye chochote tafadhali kuishi peke yangu. Sasa sikiza kwambie, nenda na ukiniacha kama sasa, wenzako waningoje kama sasa hivi. Na watanipata kwa taarifa yako, nitaondoka na nitapata mume. No! Wenzako nitaka kama leo babu eh. Ukiniambia tu mimi sina, wenzako waningoje kwa taarifa yako. Hilo basi.